Sheikh Yasin Said ana uwezo wa kutibu shida mbalimbali na magonjwa yaliyoshindikana. Anatumia Quran, Rukaia, dawa za Kiarabu, bila kusahau dawa zenye asili ya Afrika. Kwa mawasiliano zaidi, Instagram mtafute Sheikh Said Yasini. Kwa WhatsApp namba weka alama ya jumlisha 255 743 31 35 80. Kwa namba ya simu piga 0743 31 35 80 au 0653 67 16 50 au 0683 69 78 10. Malipo ni kama sadaka, utalipia baada ya mafanikio.
Hey, ebana inakuwaje wa Tanzania? Habari gani wa Tanzania? So kama una maradhi au uko sawa hivi, una stress sababu ya vitu vyako havijaenda sawa, usikate tamaa. Cha kufanya endelea kuamini kile ambacho unachokiamini. So ukisubiri kuaminishwa utakujiamini hata visivyoaminika, lakini all the all kwamba Mungu akufanyie wepesi basi juu ya maradhi yako. Karibu sana kwenye show ambalo linakujia kupitia Kaskazinimix. Kama hujasubscribe sasa hivi ndo time yako, ingia kwa simu yako ili usichelewe. Ingia pale YouTube, andika Kaskazinimix alafu subscribe. Usisahau kubonyeza kakengere, lakini utakuwa umefanya jambo muhimu sana ukishare na kucomment hapo chini. Lakini leo tuko kiafya zaidi, wananitaga Modizo all the way kutoka Kaskazinimix. Ebana, na kufunua kumbukumbu wewe ambaye unatutizama sasa hivi. Mwaka 1981 virusi vya ukimwi viligundulika katika dunia hii, na toka mwaka 1881 mpaka mwaka 2019 watu zaidi ya milioni 25 wamepoteza dunia juu ya maradhi haya ya ukimwi. Lakini kitu kingine ambacho leo nitakufunua kumbukumbu na kukujaza maujuzi, hivi unajua kwamba kuna watu wanaweza akawa na virusi vya ukimwi, lakini kuna wengine wakawa na virusi na wasiwe na ukimwi. So leo nitakupa faida ya kujua nani ambaye anaweza akawa na virusi yani asiwe na ukimwi. So nataka kujua hizi mambo, endelea kutazama Kaskazinimix. Kama hujasubscribe sasa hivi ndio time ya kufanya hayo maujanja, usisubiri kusimuliwa. Lakini idadi ya vifo vya waathirika wa ugonjwa wa ukimwi huongezeka kila mwaka sababu ya idadi ya waambukizwaji wapya wa ugonjwa huu. So leo tutakupa baadhi ya watu ambao hawawezi kupata ugonjwa huu wa ukimwi lakini wakawa na virusi. So katika mwili wa binadamu kuna seli ambazo zinafahamika kama seli nyeupe za damu ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwenye mwili wa binadamu ili kuweza kupambana na bakteria wote wanaotaka kupita kwenye mwili wa binadamu na kuleta maradhi. So kuna baadhi ya watu seli zao zipo lakini ufanyaji wa kazi unakuwa uko down, na hawa wana nafasi kubwa sana ya kupata virusi vya ukimwi sababu zile seli zao, seli nyeupe za damu ambazo zinafanya kazi ya kupambana na maradhi na bakteria ambao wanapita kupitia mfumo ambao Mwenyezi Mungu ameuweka katika mwili wa binadamu. So hawa ambao seli zao zimepoteza uwezo, so kama seli nyeupe za damu zimepoteza ubora, we mwanadamu kupata maradhi hilo ni jambo simple sana. Lakini kuna wale sasa seli zao, seli nyeupe za damu ziko imara, ziko makini, so vile vimelea vya bakteria vya maradhi pindi tu vinapofika kwenye ule mzunguruko ambao unaimiliwa na seli nyekundu, seli nyeupe za damu, huwa zinakuwa na mapambano fulani hivi. Yani seli nyeupe za damu haziko tayari kupitisha bakteria kwenye ule mfumo ambao unahimili vigezo na masharti vya kuweza kupambana na maradhi. So watu ambao wako hatarini kuweza kupata maradhi au kuambukizwa virusi vya ukimwi ni wale tu ambao seli zao haziko vizuri kwenye ufanyaji wa kazi. Aidha zipo lakini zimepoteza muamara. Sasa hawa wana nafasi kubwa kubwa sana ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini wako watu ambao seli zao ziko vizuri kwenye upambanaji wa maradhi, yani pindi tu panapoingia hata kimelea cha malaria, basi seli nyeupe ya damu inafanya zile vurugu za kuweza kukiua au kukihamisha eneo zile na kukipeleka sehemu ambazo hakiwezi kuleta madhara kwenye mwili wa mwanadamu. So naendelea kukujuza leo na kukujuza, kama tu unatazama Kaskazinimix saa hii, umesubscribe account yetu, we ni mjanja wa town. Na kuna baadhi ya mifumo ya wanadamu wengi duniani haiko tayari kuruhusu bakteria Wa maradhi kuweza kuzama ndani ya mwili wa mwanadamu sababu ya ufanyaji kazi tu ya seli nyeupe ya damu ambayo inafanya kazi masaa 24 kuweza kupambana na maradhi juu ya bakteria ambazo zinausumbua mwili. Na ndio maana watu wenye seli nyeupe za damu ambazo ziko imara hawako tayari kupata maradhi ya mara kwa mara, lakini wako watu ambao wana seli lakini ufanyaji wa kazi haufanyi kazi masaa 24 sababu ya matatizo katika mwili. So tutaendelea kukupa utaratibu juu ya watu ambao hawako tayari, hawako katika kundi lile la watu wanaoweza kupata maradhi ya uambukizwi wa virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wana virusi lakini hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Huu ni utofautiaji tu au tofauti kati ya ufanyaji kazi ya seli ambazo zinafanya kazi kwenye mfumo mzima wa mwanadamu. Seli hizi nyeupe za damu zinafanya kazi masaa 24 kama tu zitakuwa hazina vimelea vya maradhi, na muda mwingine bakteria hawa wa maradhi hutua ndani ya mfumo huu wa seli nyeupe ya damu, lakini nje ya seli hii kuna ulinzi ambao Mwenyezi Mungu ameutengeneza kuweza kupambana na bakteria za maradhi. Kwa hiyo watu wenye seli nyeupe za damu ambazo ndio zinakinga mwili kuambukizwa na maradhi, seli hizi zikiwa zinafanya kazi masaa 24, mtu yuko mbali sana kuweza kuambukizwa virusi vya ukimwi. Lakini wale wenye seli nyeupe za damu la ufanyaji wa kazi hauko masaa 24, seli hizi zina baadhi ya maradhi, basi hawa wako hatarini kuweza kuambukizwa virusi vya ukimwi. Sasa lile kundi ambalo hawako karibu na uambukizwaji wa maradhi ya ukimwi, ndio seli zao ziko imara na zinalindwa na mfumo ambao umetengenezwa cover nje ya seli hizi nyeupe za damu. Kwa hiyo kama uko good goods, inakuwa ni vizuri sana kuweza kucheki afya yako mara kwa mara, sababu kuna tofauti ya upungufu wa kinga mwilini ambao ni ukimwi, lakini kuna utofauti pia wa virusi. Najua tunasomana vizuri, na ndio maana kupitia Kaskazinimix tunakuletea utaratibu wa kuweza kujikinga na maradhi. Pia tunakushauri wewe ambaye unatazama Kaskazinimix sasa hivi na umesubscribe, ukashare, ukabonyeza kile kialama cha kengele sababu ya kupata update zote za town. Hatukuachi hivi hivi, tunakushauri kwa ubora wa afya yako, hakikisha mara kwa mara unafanya check up ili ujue kama ni tayari una virusi au una virusi vya ukimwi, uweze kufanya utaratibu wa kuweza kujikinga na maradhi mengine. Huu ni ushauri tu, lakini kubwa la zaidi na la zaidi, usiache kucheki afya yako mara kwa mara. Naitwa Modize kutoka Kaskazinimix. Itakuwa poa sana wanangu wa faida mkisubscribe akaunti hii, sababu tuna mengi juu ya afya, tuna mengi juu ya kujali afya zetu na kukupa utaratibu wa kujikinga na baadhi ya maradhi. Mimi nasemaga vipi, acha zoezi liendelee, lakini kama bado hujasubscribe, time ndio hii hapa. Tumia simu yako ya mkononi kama unamiliki smartphone, unamiliki laptop, unamiliki kompyuta, time ndio hiyo. Onyesha thamani ya kuisamini Tanzania. Tunakujali na kukusamini. Gwaras kwa wenetu ambao wanaendelea kudropisha komenti zao kwa vipindi tofauti tofauti ambavyo vinakujia kupitia Kaskazinimix.